Hello, mambo vipi? Karibu katika darasa la Love Package na mimi ni Mishyy Mapenzi Advisor. Katika kurasa zangu za kijamii utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Naomba mfollow, lakini hapa YouTube usisahau basi kusubscribe, like, share na kuacha comment yako kulingana na hiki ambacho umekisikia. Lakini kabla kukwambia leo darasani kuna kitu gani, napenda kukwambia kwamba wadhamini wangu Natural Energy wanapenda kukupa taarifa kwa wewe mdau ambaye mwenye matatizo yafuatayo. Una upungufu wa nguvu za kiume, unakosa hamu ya tendo kwa mwanaume wako, misuli ya uke wako imelegea na kusababisha tukio la uke kutoa hewa wakati uko kwenye tendo. Hakikisha unawacheki ili waweze kupatia tiba mujarabu kwa ajili ya kutibu tatizo lako moja kwa moja. Na kwa mawasiliano zaidi wacheki kupitia namba ambazo ziko kwenye skrini yako ili basi uweze kupata tiba ya tatizo lako. Na darasani leo nimekuandalia darasa ambalo linasema vitu vigumu kwenye mahusiano, ama aina ya vitu ambavyo ni vigumu sana kwenye mahusiano, lakini kuna wakati inatokea unaishi navyo na kuna wakati hauna budi kuachana navyo. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho ni kigumu sana katika swala la mapenzi ama katika swala la mahusiano ni kuishi na mtu ambaye anampenda mtu mwingine, ama ni kuishi na mtu ambaye mtu wa mtu mwingine. Mara nyingi huwa inatokea unampenda mtu ambaye ana mtu mwingine. Yaani sasa hivi kuna watu kabisa unajua mimi niko kwenye mahusiano na fulani, lakini fulani mimi sio chaguo lake. Mimi sio mtu ambaye ananipenda, anampenda mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu kigumu kwenye mahusiano, ila hauna budi kuachana nacho. Kwa nini? Kwa sababu unapoishi na kitu cha kukuletea msongo wa mawazo, ni kwa namna moja ama nyingine wewe ndio unakuwa mtu ambaye unaathirika zaidi, kwa sababu unajua kabisa kitu sio cha kwako, hauwezi ukawa na uhuru nacho, hakiwezi kikawa cha kwako kikakupatia furaha ya muda mrefu, itakuwa ni furaha ya muda mfupi. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa mtu mwingine. Yaani unampenda mtu lakini ni mtu wa mtu mwingine. Kwa mfano unakuta watu wako kwenye mahusiano na wanaume za watu, sio mtu wako, ni mtu wa mtu mwingine. Kwa manake siku na saa yoyote atarudi kwa mtu wake, aidha kwa mke wake ama kwa mwanaume wake. Au uko kwenye mahusiano lakini una date na mwanamke wa mtu, hauwezi ukawa na uhuru naye, hauwezi ukawa unamwekea labda command kitu fulani na kitaka kitu fulani sikitaki, hautaweza. Kwa nini? Kwa sababu sio mtu wako. Lakini katika mahusiano wa mapenzi kuna kitu kinaitwa uhuru na penzi lako. Ukiwa unampenda mtu wa mtu mwingine, ukiwa uko kwenye mahusiano na mpenzi wa mpenzi mwingine, hautaweza kuwa na uhuru naye. Kuna kitu kinaitwa kuposti mahusiano yako ambayo uko nayo. Yaani ni furaha unashare kwa watu wengine kwamba kuna mtu ameushikilia moyo wako, lakini ukiwa unaishi na mtu wa mtu mwingine hautaweza kufanya hivyo. So kitu cha kwanza ambacho ni kigumu sana watu wanakutana nacho kwenye mapenzi ni kumpenda mtu ambaye wa mtu mwingine. Kwa hiyo kitu gani ambacho natakiwa kukifanya ni kuacha. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wana uwezo wa kifedha, watu wengi wanafanya kazi, watu wengi wanakula vyakula vizuri sana na vyakula ambavyo kila mtu anatamani, lakini hawapati furaha kwenye mapenzi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuishi na kitu cha mtu mwingine. Ukitaka kuwa huru na mapenzi yako, ukitaka kuwa ni mtu ambaye una amani, mapenzi yanakupa furaha, tafuta kitu chako kimoja ambacho unajua sio kitu cha mtu mwingine. Usidate na mume wa mtu, usidate na mwanamke wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya zile sababu ambazo nimekuelezea, kitu gani ambacho kitatokea kama utaishi na mwanaume wa mtu ama utampenda mwanamke wa mtu. Kitu kingine kigumu sana wakati mko kwenye mahusiano ni kuishi na mtu ambaye msaliti. Jamani, kuna wakati watu wanafika hatua ya kufanya vitu vya hatari, vitu vya kuhatarisha maisha yao, vitu vya kukaa mbali na familia zao, ni kwa sababu ya kuishi na mtu ambaye msaliti. Ukikubali kuishi na mtu ambaye ni msaliti, usaliti ambao tunauzungumzia hapa sio kwamba labda mliongea siri ya kitu fulani alafu yeye akaenda akaisema hiyo siri. Hapana, ni usaliti wa kimahusiano. Umemfumania mpenzi wako amekucheat na mwanamke mwingine, umemfumania mpenzi wako amekucheat na mwanaume mwingine. Huu ndio usaliti. Sasa Kwa nini usaliti ukiwa unaishi nao ndani unakutesa sana? Kwa sababu mtu ambaye amefanya usaliti hateseki kama wewe mtu ambaye uliyempokea mtu ambaye amekusaliti. Wewe ndio mtu ambaye utateseka zaidi, kwa sababu umechagua kuingia kwenye njia ya maumivu. Kwa hiyo kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya katika kitu hiki kigumu cha kwenye mahusiano? Kuna wakati inawezekana umempenda sana, lakini kwa nini kuishi na mtu msaliti ni kitu kigumu? Kwa sababu kuna siku utakuja kufanya tukio zaidi ya lile ambalo yeye amelifanya, na hiyo itakuwa ni kitu kibaya sana, kwa sababu wewe ndio utakayejiumiza na sio kupata raha. Kwa nini? Kwa sababu ukilipiza kitu hautafanya kwa sababu nimeamua mimi Mishyy kumsaliti mpenzi wangu kwa sababu zangu, ila utafanya kwa sababu nataka kulipiza kisasi kwa mpenzi wangu, nataka kulipiza kisasi kwa mume wangu. Kwa hiyo wewe ndio mtu ambaye utateseka na utaumia, kwa sababu kuna watu wanafikia hatua ya kufanya sex na wanawake wengine ama na wanaume wengine. Sio kwamba anampenda sana, ila ni kwa sababu mpenzi wake alimsaliti. Kwa hiyo anafanya kwa ajili ya kulipiza kisasi. Na ukiwa unaishi na msaliti, kitu gani kingine ambacho utapitia nacho? Sasa hivi kuna matukio mengi sana mabaya ya watu ambao wako kwenye mahusiano kuuana, watu ambao wako kwenye mahusiano kufanyia vitendo ambavyo sio vya kibinadamu. Kwa hiyo kitu ambacho ninakushauri kupitia darasa la leo, ndani ya vitu vigumu kwenye mahusiano, ukiishi na msaliti, kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Ni kuachana na hayo mahusiano, ama ni kukaa mbali na hicho kitu ambacho kimekusaliti, ili wewe uweze kuwa salama, ili wewe uweze kuepukana na matukio ya usaliti. Kwa sababu hata kama ni wewe ambaye umemsaliti mpenzi wako, asije akakwambia kwamba kwa sababu umenisaliti na mimi ninakupenda, basi tuendelee wote kuwa kwenye mahusiano. Huwezi kujua katika akili yake anapanga nini, na huwezi kujua muda na saa gani ambao yeye anaweza akafanya tukio lolote ambalo litakuhuzunisha sana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa umemsaliti mpenzi wako, akakwambia baby, nimekusamehe, tuendelee na maisha. Wewe ukawa unaona kwako ni kitu cha kawaida, ila kwa kawaida watu huwa wana tabia ya kulipiza. Ama kama hata kulipiza, atakuwa ni mtu ambaye wa utofauti. Labda kama alikuwa anakupenda sana, alikuwa anakupatia hiki, anakupa hiki, inafika hatua vile vyote ambavyo alikuwa anakupatia anakata. Ukiuliza atakwambia kwa sababu ulinisaliti. Ukimwambia hivi atakwambia huna cha kuniambia kwa sababu ulinisaliti. Kwa hiyo katika mahusiano yenu kutakuwa hakuna level ya kusikilizana, katika mahusiano yenu kutakuwa hakuna level ya kuheshimiana, kwa sababu mtaishi kwa kulipiza visasi. So kama wewe ni mtu ambaye uko katika kundi hili la mahusiano, upo ndani ya vitu vigumu vya kwenye mahusiano lakini unavishikilia, hakikisha unafanya maamuzi kulingana na ushauri ambao nimekupatia kwa faida na manufaa yako na familia yako. Cha mwisho, kitu kigumu kwenye mahusiano ama kitu kigumu kwenye mapenzi ni kuishi na mtu ambaye unajua hakupendi lakini unang'ang'ania. Ni kitu kibaya sana, kwa sababu upendo haulazimishwi. Ukiwa unalazimisha mahusiano, kwa maana unalazimisha furaha. Na ukitaka kuwa ni mtu ambaye vitu vyako vinakuendea vizuri, maisha yako yananyooka, unapata vitamini vya mapenzi, unapata vitamini vya maisha, hakikisha unaishi na mtu ambaye anakupenda. Ni mbaya sana kumlazimisha mtu ambaye unajua kabisa mimi hanipendi na anafanya vitu moja mbili tatu hanipendi, itakugharimu. Utatumia muda mwingi ili akupende, utatumia gharama nyingi sana ili akupende, lakini yeye sio chaguo lako. So jaribu kuzingatia ushauri katika darasa ambalo nimelitoa leo na uepukane na vitu ambavyo leo nimevitaja, kwa sababu 75% ya watu wa kwenye mahusiano wanaishi katika vitu ambavyo nimetoka kukutajia. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Kitu cha msingi, kumbuka maneno matamu, maneno adhimu kutoka kwa wadhamini wangu Natural Energy. Hakikisha unachukua namba zao. Basi tukutane katika darasa lingine tena.